Ufunge.
Gari yako iko.
Kusema ukweli, mimi siwezi vumilia lai. Mafuta imepanda.
Imepanda. One term. One term.
Hata si wenyewe tumechoka, unaambia customer utamwambia utamuuzia ngapi? Unaogopa hata kumuuzia.
Ni mbaya.
Ngoja, ngoja. Wacha wewe. Kuna ingine imebaki. Ngoja. Uko sure ni 300 umeweka? Haya, thank you. Ni mama yake.
Believe it or not, there is something wrong with EPRA. Now, EPRA have just added the cost of electricity, and what it translates to is a 17% increase of what you used to pay in electricity. Now, I don't know how they have just introduced a tax which is called a forex tax. And I mean, this is, what is a forex tax? You know, I mean, there must be something wrong with this EPRA in the light of an industrial action where people are protesting against the rise of fuel costs. Unaongeza mpaka electricity. Hey, there must be something wrong with this country as a whole. Ni sasa hiyo ni kama ni nchi ndio iko na shida.
Niliwaambia last month bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta, si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremsha kiasi kidogo, teremsha zaidi, si namna hiyo?
Sasa nimeona Wakenya wamelalamika sana kuhusu mafuta. Tunataka William Ruto apandishe vitu Kenya mzima, vitu zipande. Mafuta ya petroli lita moja ifike 500. Sukari shilingi 800 kilo. Tunataka vitu zipande. Ndio hizi zingine, nchi zingine zituogope. Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda waogope Kenya. Kwa sababu sisi ni superpower. Hatuwezi fanana na nchi zingine na sisi ndio superpower ya Afrika. Tunataka vitu zipande Kenya, maneno iende juu. Mimi nashukuru sana William Ruto kwa kazi ambayo unafanya, pandisha vitu, pandisha vitu. Tunataka sindano ya nguo ikuwe 150. Mafuta ya kujipaka ikuwe shilingi 600. Vitu zipande, everything to go. Kama unaona maisha ya Kenya yamekushinda, enda uishi Tanzania ama Uganda. Bure kabisa.
Kununua gari saa hii maybe mlete yenye natumia data. Hizi mafuta saa hii hapana. Nataka yenye mlete yenye natumia data, nanunua ya data ya 1 GB na hotspot, naenda mahali naenda. Hii upuzi muache kutupima bana. Na hamtaki mtu aongee. Kwani mnatubeba aje watoto? Haro. Nasikia alishatengeneza 30 billion kwa kupandisha tu mafuta. Hey. Havi nyangarika hizi, akina Anaconda. Acha tunaenda kudeal na nyinyi proper. Kwa ballot ndio mtajua nyinyi. Hey. Sai.
Acha tu tunyamaze, mnatuona mafala.
Effective today midnight, all public service, commercial vehicles, private vehicles across Kenya shall cease operations until further notice. Due to the unbearable rise in fuel prices, harsh economic conditions affecting transport operators and the common mwananchi. Whether they reduce taxes or they utilize the BTL or they raise money from elsewhere, bei ya mafuta ianguke na ianguke vizuri.
Simbo, Simbo, Simbo.
Na mtazamaji, idara ya serikali ya nyumba na maendeleo ya miji nchini inasema inahitaji takriban shilingi bilioni 400 kila mwaka ili kufanikisha lengo la kujenga nyumba za serikali za bei nafuu 200,000 kila mwaka.
So what is binding us together here? Just removing William Ruto. Then what? To give Kenyans the same life. I'm not going to be part of that lie. No, no, no. Please, I haven't heard his agenda apart from one term. Have you? Have you? I'm asking you.
I'm still waiting.
Right.
A moment ago, you talked about being on the runway, getting ready to take off. JKIA. You were part of Greenfield. The government, they tried to expand JKIA. That thing didn't take off. You were part of it. Look at Rwanda now. Rwanda's about to be the hub of East and Central Africa. Ethiopia has an amazing airport they built. Tanzania, here in Dar es Salaam, have a Julius Nyerere. That's a better airport than we do. JKIA is a warehouse. It's a mess. What went wrong? You got a sweet tongue, my friend. You got a sweet tongue. I don't know how convincing you are, but let me ask you this. You've been castigating people who are for one term. Are you for two term?
Of course not. Give me a break. Why would I be for two term? Two term, then what? One term, then what? The issue is then what?
Jipangeni vizuri kwa sababu mtalalamika siku mingi. I am not about to stop and I'm not about to go anywhere.
There is God, oh.
Kasongo ni falastuka. Sijui kama mnajua mtu falastuka ni nani. Umezoea poverty. Umekuja umepatana na do zimekustua.
Oh, falastuka.
Unaona? Umekaa yani wewe ni chicken seller, uko huko chini. Yani umekama umepatana na madoko like wow, kuna kuanga na ido yote. So hauwezi kubali kupunguza expenditure yake. This is the life he has been dreaming of. Ever since akuwe university amekuwa akiota venye anaweza kuwa dynasty msee.
Huyu mtu anahonga watu mchana. Amefika pahali sasa hata anakosa watu ya kuhonga. Juzi ametafuta Wakorino, amekosekana. Amechukua kina Moses Kuria, amefunga kilemba. That is how low this guy has sunk. You know? He is desperate for the Church of Christ.
Of course, behind me is the Githurai roundabout, but I mean, we've heard some gunshots around here, and I just wanted to understand that hapa ni kubaya, hapa ni kunoma.
Mumesikia Askofu Wesonga amesema alikuwa ametembea kule Singapore. Shortly, they will not be going to Singapore, they will be coming to Maseno. Kwa sababu
Mimi nitatoa pesa ya kununua bunduki. Nimesema Afanye nini? Anishike, kwa sababu serikali ikishindwa na kutulinda na kulinda mali yetu tutafanya nini?
Mama ya.
Juzi nilisalimia Gachagua akaniambia, akanivuruta kwa masikio hivi. Akaniambia, Kanyari, mambo ni mawili, ujiunge na mimi ama tukupeleke nyumbani asubuhi mapema. Sikumjibu, nikamwambia nitakutafuta mzee. Akaniambia sawa. Wewe nitafute, uko pande yangu au uko pande ya Gachagua? Nikamwambia nitakutafuta mzee. Sikusema niko wapi, lakini nitakutafuta. Lakini Gachagua aliniambia na ako very proud. Very proud. Ameshaingia kwa roho za Wakikuyu, ameingia kwa roho zao. Ndio maana walikuwa wanasema afadhali huyu mwizi. Uhuru anawaambia huyo ni mwizi Ruto. Anasema tunataka huyo mwizi atakuwa aiba anatuletea.
Mimi niko na watoto wengi. Yatosha watoto 10. Kitu mzuri na kuzaa. Hao wote waishi kwa maskini. Mama yangu angeniwacha kwa watoto, angefunga kwa watoto watatu ama wanne.
Kwisha.
Yeah. Na unajua kuzaa watoto unaweza zaa malaya, uzae mwizi, uzae eh? Sasa ukizaa wachache, huyu akuwe malaya na huyu akuwe mwizi. Si umejua hiyo nini yako imeisha.
Godha. Yaani unasema one time na uogopi?
Si ni one time. Ama wewe ni two time, si ni one time. Ruto must go.
Sakaja anakutafuta.
Sakaja ni nani? Huyu Sakaja.
Yaani ulimwambia one time face to face, uogopi?
Eh, ni one time.
Uogopi?
Kwa naogopa nini? Mimi naogopa tu uji moto bro. Peke yake ndio siwezi karibia, lakini ati kusema one time. Ni one time.
Mimi ningependa kuambia Wakenya kuanzia leo, mkiwahi sikia kuna maandamano, ukisikia kesho kuna maandamano, wacha kwenda kufungua kazi. Hata kama unakuanga na job, hata kama job inakaaje, wacha kwenda kufungua, pesa haitoshangi. Unaona? Sasa unakuta mtu anajua tu kama leo, mtu anajua, watu walikuwa washajua leo kuna maandamano. Wengine wameenda kufungua kazi. Tamaa ni ya nini? Tamaa ya pesa ni ya nini? Pesa haitoshangi. Ukisikia kuna maandamano wewe funga job, tafuta ma security wenye watakuchungia kazi wakae hapo waangalie kazi. Lakini si ati uende ufungue kazi siku ya maandamano. Unaenda unafungua, wanakupata hapo hivyo, eh? Wanakuchomea vitu zako, wanaharibu vitu zako, wanaiba, eh? Hawezi wezana na wananchi, raia ni wengi, hauwezi ukawezana nao. Unafungua biashara ya nini? Funga kazi. Kwanza leo mkuwe hivyo na mjue hivyo, sawa? Mwache nyinyi wenyewe kujiletea mambo ya kujitakia.